Wale malaika wawili wakaja mpaka Sodoma,
ili wahakikishe kama kweli dhambi zimejaa humo.
Wakafika kwenye mji wa Lutu, mtumishi wake Mungu.
Lutu naye akawakaribisha kwa ukarimu wa dhati.
Ndipo hata kabla hawajalala wenyeji wa mji ule,
wakaizunguka nyumba ya Lutu ili watende mabaya.
Hivyo hasira ya Mungu ikawaka juu ya mji Sodoma.
Lakini Lutu akahurumiwa pamoja na nyumba yake. Basi hayo yaliwapata kwa namna ya mifano, yakaandikwa kitabuni ili kutuonya watu wa leo tusije angamia, kwani muda si mrefu Yesu yuaja upesi. Basi hayo yaliwapata kwa namna ya mifano, yakaandikwa kitabuni ili kutuonya watu wa leo tusije angamia, kwani muda si mrefu Yesu yuaja upesi.
Twakumbuka hata wakati wa Nuhu alihubiri sana,
miaka 120 watu wakihubiriwa,
lakini waliikataa sauti ya Mungu wa mbinguni.
Mungu akasemezana na Nuhu atengeneze safina,
Hivyo hasira ya Mungu ikawaka, akaachia maji
yakaangamiza viumbe vyote kwa kukataa maonyo.
Hata sisi twaweza angamia kama tukiikataa
sauti inayotuonya leo kwamba tuziache dhambi.
Basi
Basi hayo yaliwapata kwa namna ya mifano, yakaandikwa kitabuni ili kutuonya watu wa leo tusije angamia, kwani muda si mrefu Yesu yuaja upesi. Basi hayo yaliwapata kwa namna ya mifano, yakaandikwa kitabuni ili kutuonya watu wa leo tusije angamia, kwani muda si mrefu Yesu yuaja upesi.
Basi
Basi hayo yaliwapata kwa namna ya mifano, yakaandikwa kitabuni ili kutuonya watu wa leo tusije angamia, kwani muda si mrefu Yesu yuaja